Kazi mnazozifanya inakuwa ni ngumu kidogo kuzielewa, yaani kama hesabu ni kama topic ya algebra. Kwa hiyo inahitajika nguvu za ziada kidogo kuweza kulainisha na kuelewa, na ni sekta ambayo inahitaji maelezo ya kiulaini mtu aweze kuelewa. Mnafanyaje kutoa elimu sasa kwa wengine, kwa Watanzania?
Chama chetu ni kipya kabisa. Kimepata usajili wa serikali mwezi wa 3 mwaka wa 2024. Na malengo ya chama chetu,
Sogea kidogo hiyo.
ni pamoja na kuwaleta pamoja wataalamu wa tasnia hiyo ya logistic na usafirishaji ili kubadilishana utaalamu na uzoefu. Lakini pili, kufanya tafiti ndogo na kubwa, studies na researches, kwa ajili ya kuwezesha sasa hizi taasisi za umma na binafsi kufanya objective decision making, yani kufanya maamuzi wakiwa na takwimu na taarifa sahihi. Alafu vile vile kusaidia taasisi za umma na binafsi kupata utaalamu kutoka kwenye hazina kubwa iliyopo ndani ya chama. Tukumbuke kwamba chama kina wadau nchi mzima, kila wilaya. Kina kuanzia ngazi ya chini kabisa ya cheti mpaka madaktari, doctors of philosophy. Tuna kila aina ya utaalamu wa mipango, wa uchumi wa eneo letu katika maeneo ya reli, usafiri kwa njia ya barabara, usafiri kwa njia ya anga na usafiri kwa njia ya majini. Kwa tuko very wide, yani tuko wengi sana kiasi kwamba tunaweza tukasaidia sehemu yoyote ile katika kutoa uwezo wetu ili kunufaisha taifa na sekta binafsi kwa ujumla. Sasa tunakutana tarehe 9 kuanza kujitambulisha kwa taifa.
Okay.
Tumemwalika Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi ambaye sisi ndio tuko chini yake ili aweze tuweze kumpatia sasa neno kuhusu nini tunataka kufanya, tunaona kitu gani serikali kimefanya mpaka sasa. Kama nilivyozungumza, serikali imefanya kazi kubwa sana, lakini kuna ile soft part. Soft part itafanya kazi vizuri sana, yani sasa utaalamu utafanya kazi vizuri sana pale ambapo tutakuwa na bodi ya kusimamia wataalamu wa sekta hii. Na tunategemea sasa ule mjumuiko wa pamoja tutakaofanya kutoka kwa wataalamu nchi mzima, pamoja na kuzialika wizara zingine ambazo ni wadau wa sekta yetu, TAMISEMI, utumishi, wale wakija pale watatusikia nini tunataka kufanya na tunataka ushirikiano gani kutoka kwao, na sisi tupo tayari kufanya nini. Ninaamini kabisa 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 ndani ya miaka 5 ijayo tutatoka sasa ambapo sekta inachangia kwenye pato la taifa kwa asilimia 6.1 kama sijakosea kwa mwaka uliopita. Ninaamini tutakwenda mpaka digiti 2, yani asilimia 10 au zaidi.
Okay.
Vile vitu nilivyovisema mwanzo vidogo vidogo tunaviona ni vidogo, lakini ukiviweka pamoja cumulatively utaona kabisa kuna shida. Lakini ukivifanyia vizuri vile vikawa havipo, mtu binafsi atanufaika na uwepo wa huduma bora. Kwenye uchukuzi tunasema kuna attributes, sifa za uchukuzi. Kutakuwa na efficiency kubwa, kutakuwa na effectiveness kubwa, kutakuwa na usalama na hatimaye kutakuwa na multiplier effect kwenye utendaji wa uchumi kwa ujumla wake. Ninaamini hivyo. Kwa hiyo ninachokiomba sasa, labda niende moja kwenye ombi kwa serikali. Kwanza ni kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kuendelea tena kwa kasi kubwa kusapoti ujenzi wa miundombinu ya uchukuzi. Lakini pili, usimamizi bora wa waziri na katibu wa uchukuzi wanapopata pesa kuzisimamia, kuna kitu kinaitwa absorption capacity. Wao wanao kubwa sana kuhakikisha hela ile ambayo inaandaliwa kwenye budget inaenda kufanya kile kitu ambacho kinatakiwa. Lakini sasa haya mawili, ningeomba sasa serikali ikimbize uanzishwaji wa hii bodi ya wataalamu wa logistic na usafirishaji, kwa sababu ile ndio soft part kwenye kompyuta. Sasa ile ndio software ambayo unaingiza ili kompyuta ikupe matokeo ambayo unayataka.
Okay.
Yeah.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.